Rubaba TV.
Ni siku moja tangu kifo cha ndugu yetu mpendwa wetu Nisher ambaye ni director wa video za muziki ya Bongo Flava hapa nchini ambaye ni maarufu, lakini pia ni mtoto wa Nabii GeorDavie, nabii ambaye ni maarufu kutokea huko jijini Arusha. Sasa kumekuwa kuna habari nyingi ambazo zikiendelea huko mitandaoni na kumekuwa kuna sitofahamu nyingi ambazo zikihusishwa na watu wakisema pengine labda director huyu inasemekana kwamba ye mwenyewe alijiua, ambapo bado haijathibitika hasa ni nini chanzo. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, GODBLESS LEMA naye ameweza kutia neno na ameweza kuzungumza kitu kuhusiana na msiba huu. Sasa kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuzungumza maneno yafuatayo, ameweza kuandika maneno yafuatayo: Ninajua kwa familia hiyo ni waumini wa maandiko. Maandiko kutoka katika Biblia yanayotoa matumaini sana kwa watu wenye imani ya Kristo kuwa kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Hivyo kifo kwa Mkristo sio tishio lolote, bali ni njia ya kuanza maisha mapya ya milele. Naamini Nisher atakuwa alikuwa ni mcha Mungu mzuri na mtu mwenye imani ya Kristo. Hata vivyo, tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na rafiki, kwa sababu sasa watamkosa ndugu yao katika ulimwengu huu ambao ni wa muda sana kwa kila mmoja wetu. Pole sana familia yote ya GeorDavie. Sasa huu ni ujumbe ambao ameuandika GODBLESS LEMA kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nini maoni yako? Unaweza comment hapo chini ili tuweze kujua maoni yako na nini ambacho unakiwaza kuhusiana na hiki.